Kwa ufupi, hali ya uchaguzi haiendelei vizuri, yako mapungufu mengi, na kila ukijaribu kuzungumza na wanaohusika hawako tayari kurekebisha. Kwa mfano, mawakala, kulitolewa mawakala rizavu, lakini mawakala rizavu tulipodai mawakala rizavu atakiwa awepo kwenye kituo, hawezi kuwapo kwenye kituo bila kutoa ile barua ambayo wamepewa mawakala. Wanadai kuwa hawezi kutoa barua hizo mpaka litokee tatizo. Ukitizama mpaka likitolewa taarifa, kuna urasimu mkubwa ambao huo unaweza kuchelewesha wakala wetu kuingia katika kituo kuona yale mambo ambayo atakiwa kuyafanya. Lakini kama hiyo haitoshi, mawakala hawapewi haki zao za kikanuni na kikatiba kama inavyoelezwa, kwa sababu wakala yupo pale kwa kusimamia maslahi ya aliyempeleka. Kwa mfano, chama ndio kilichompeleka, kwa hivyo anatakiwa asimamie maslahi. Kwa hivyo akinyimwa zile haki zake pale, kidogo huwa inaharibu taswira nzima ya kuwa mambo ya uchaguzi yanakwenda vizuri. Kwa mfano, msimamizi wa uchaguzi wa Micheweni alidai kuwa kila kitu kitaenda kisheria na watafuata sheria, lakini sheria hazifuatwi, wanazipotosha. Kwa mfano, kama imetokea kuna kituo namba 1 kikundi, yasemekana kwa ilibainiwa kuwa kuna mtu alikuwa na kura zaidi ya moja, alipoingiza kwenye kisanduku ikaonekana kuwa zimedhihirika kuwa ni zaidi ya moja. Alipolalamika wakala wetu hakutendewa haki, kwa sababu hakupewa ile fursa ya kuonekana, na yule akawekwa chini ya ulinzi, kwa sababu ukifanya fujari, utaratibu ni kwa mtu yule anawekwa chini ya ulinzi, japo kama hakuwekwa ndani yule hapewi tena haki ya kupiga kura, lakini hili halishughulikiwi. Kwa hivyo kuna mapungufu mengi mno, hayaelekei kama taswira ya uchaguzi uko huru na haki. Uchaguzi hauendi vizuri, watu mapandikizi wameletwa wakati ambapo si wenyeji wa majimbo, lakini akishaingia ndani huna tena la kusema, hata wakala akitetea basi wakala anaweza kutolewa nje. Kwa hivyo utaratibu mzima wa uchaguzi hauko sawa. Kwa hivyo iko haja ya wahusika wanaosimamia mambo ya uchaguzi walione hili kuwa uchaguzi huu ukitakiwa uwe huru, hasa ukilinganisha kwa kuna swali la muafaka. Sasa ikiwa muafaka haufanyi kazi, maana yake mambo yote yatakuwa hayako sawa sawa. Kwa maana hiyo, wito wetu sisi wengine ni kwa tume hizi za uchaguzi ziliopo haziko huru, hazifai, lazima ziondoshwe, pawe na tume huru ambayo itatenda haki, kwa sababu msimamizi wa uchaguzi hatakiwi awe ameteuliwa na mkubwa, kwa sababu akiwa ameteuliwa itakuwa ye kazi yake ni kumsimamia yule ambaye amemteua.
Asante.